Mkataba huu hauyatamki maeneo ambayo tumempa, unatamka maeneo ambayo tunaweza kushirikiana, katika maana kwamba Tanga haijatajwa pale, gati namba 8 mpaka 11 haijatajwa pale ya Dar es Salaam Port, bandari ya Mtwara haijatajwa, lakini maeneo yaliyotajwa kwa mfano gati namba 1 mpaka 7 au 0 mpaka 7 ni eneo ambalo la ushirikiano tunaweza kuongea naye. Sasa tutakapokuja kwenye mikataba ile sasa ya utekelezaji, ile ya uendeshaji, katika ile 1 mpaka 7 tutaamua tumpe wapi, tutampa gati moja tu kulingana na proposal yake atakayoleta, kama alivyoongea mkurugenzi wa sheria kwamba atatakiwa kuleta proposal. Basi tutakubaliana kwamba proposal yake tunaona jinsi ilivyo, tukimpa gati mbili kwa ofa aliyotupa gati mbili na kwa jinsi ambavyo tunaendesha sisi wenyewe, basi tumpe, tukubaliane naye. Au inawezekana kabisa kwamba tukasema tusikubaliane naye, na hicho kifungu cha 5 kimeeleza na kwamba nini kitatokea kama hatutakubaliana naye. Kwa hiyo niseme tu na niwatoe hofu watu wa Tanzania kwamba hajapewa maeneo yote ya bandari. Wengi wamekuwa wakijaribu kulazimisha kitu hicho kwa sababu wakati mwingine kwa sababu tofauti kabisa na malengo ya mkataba huu.
Swala la ubinafsishaji wa sehemu ya bandari za Tanzania si jambo jipya. Limeanza miaka mingi huko nyuma. Kabla ya ule wimbi la ubinafsishaji la miaka ya 90, huko nyuma kulikuwepo na AMI ambayo ilikuwa ni kampuni ya Kibelgiji iliyokuwa inaendesha sehemu ya bandari, na ilikuwa inaendesha pia bandari ya Kigoma, na ilikuwa ile kampuni imehodhi uingizaji wa shehena au uhudumiaji wa shehena zinazokwenda Burundi. Kwa hiyo ilikuwa ina make sense kwa serikali ya Tanzania, pamoja na kwamba ilikuwa kipindi kile ni wakati wa Mwalimu Nyerere, fikiria, na wakaona kwamba ni bora, ni vizuri kwamba waendelee kuendesha kwa sababu walikuwa wao wamehodhi ule uhudumiaji wa shehena ya Burundi wakati ule. Kwa wakaendesha mpaka wakati ambapo serikali na taasisi nyingine kama TPA ziona ni viable, zikaendelea uendeshaji wenyewe kwa maana ya TPA pale ilipoona kwamba ni viable kufanya hivyo. Lakini sasa ile ilikuwa ni taasisi binafsi AMI ambayo inamilikiwa na kampuni binafsi au wamiliki binafsi. Uraia tu wa wale wamiliki ndio ulikuwa tofauti. Ikaja TICTS ambayo ilikuwa inamilikiwa na uraia wa wakati ule koloni la Uingereza Hong Kong, sasa hivi ni sehemu ya China kwa maana ya Hong Kong. Watu wangependelea huu mkataba au haya makubaliano yajadiliwe muda mrefu, yaelezwe wazi kwa kipindi kirefu, lakini lazima pia kuelewa kwamba sisi kama nchi inayohudumia nchi nyingine 8 kwenye logistic, yani kwenye biashara ya uchukuzi, tuna ushindani, hatuko peke yetu. Tunashindana na bandari za kusini mwa bara la Afrika, tunashindana na bandari za magharibi ya Afrika kama Walvis na Angola, tunashindana vile vile na bandari nyinginezo za Afrika Mashariki. Kwa hiyo haiwezekani kuweka haya mambo wazi sana tangu mwanzo, kwa sababu yanaweza yakawa na athari kibiashara, kiushindani.